Naitwa Superintendent Honorina Msoka, ni kaimu mkuu wa upelelezi mkoa wa Tanga, lakini pia ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake wilaya ya Tanga. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 2024 tumeungana na wanawake wenzetu duniani katika kusherekea siku hii ya mwanamke duniani. Kama mkoa wa Tanga, kwa wiki nzima hii tumekuwa tukishiriki maeneo mbalimbali ambayo yana wanawake. Kwa mfano, tumefikia vikundi mbalimbali vya wanawake, tumefikia mashuleni, lengo likiwa ni kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba mwanamke anashirikishwa, mwanamke anawezeshwa. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 pia tumeungana na taasisi nyingine na wanawake wenzetu wa mkoa wa Tanga katika kusherehekea siku hii. Lakini pia kama polisi wanawake mkoa wa Tanga tumetembelea wenzetu, askari wenzetu ambao ni wagonjwa sana, na tumeona tuanzie upendo huu uanzie nyumbani. Kwa hiyo tumetembelea wenzetu, tumejikusanya kwa chochote na tumewakabidhi wenzetu angalau wapate maji, wapate maziwa na waendelee na matibabu. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa jamii ambayo inatuzunguka, haswa watoto, wanawake na wengine wote kama ambavyo jeshi la polisi limekuwa likihamasisha. Sasa hivi tuko na madawati ya ukatili, madawati yanayosimamia ukatili nchi nzima, lakini pia mkoa wa Tanga pia tuna madawati kutoka ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya vituo. Kwa hiyo tunawahamasisha jamii iripoti matukio ambayo kwa sasa hivi kwa kweli yamekuwa ni tishio katika mkoa wetu. Tunaona watoto wadogo wanabakwa, watoto wanalawitiwa, wanawake wanapigwa, wananyanyaswa. Kwa hiyo usifumbie macho, tunaomba uripoti vituo vya polisi. Utakutana na askari wa kike ambao wanaratibu hayo madawati ili tuweze kuwaokoa wanawake wenzetu pamoja na watoto.
Naitwa Mkaguzi Tatu Nasoro Kibwende, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Tanga. Leo tukiwa kama askari wa kike tumeshirikiana na mtandao wa polisi wanawake Tanzania, lakini kama dawati la jinsia na watoto wilaya ya Tanga tumejumuika na mtandao wa polisi wanawake wilaya ya Tanga katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Lakini tukiwa kama dawati la jinsia na watoto, dawati la polisi la kupinga ukatili wa kijinsia, na kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu, tunaona kuna haja ya sisi kama askari wa kike, lakini kama dawati la jinsia na watoto kupambana na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ili kuweka jamii yenye usawa, jamii ambayo ikizingatia maadili na jamii ambayo ikikaa na kuangaliwa inakuwa jamii yenye usawa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu, niwaombe wadau wengine katika kupambana na kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kumsaidia na kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani yeye anapambana na mambo ya ukatili wa kijinsia. Na tukikaa na tukiwa wazi katika mambo ya ukatili wa kijinsia kuyatolea taarifa, jamii itakuwa salama na dunia kwa ujumla itakuwa salama. Kwa hiyo ni wasii na ni waase watu, jamii kwa ujumla kupinga na kupambana na mambo ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu tukianza bila kuzingatia haya mambo ya ukatili wa kijinsia, jamii haitakuwa salama na huu usawa wa kijinsia ambao tunauhitaji hautakuwepo.